Ushindi wa leo una maana kubwa kwa sababu unawatengeneza wachezaji saikolojia kuelekea mechi zijazo, lakini kumbuka haya ni mashindano na approach ya mechi moja haiwezi kufanana na style ya mechi nyingine ambayo wanakwenda kuicheza. So kwa mtazamo wangu kisaikolojia zaidi, matokeo hayo yamesaidia kwa maana ya kutengeneza timu na morali kuelekea mechi inayofuata. Bado tupo katika kundi ambalo kuna ukiziangalia timu ambazo sisi tupo nazo ni timu ambazo ni size zetu kulingana na ubora wa ligi zetu na wachezaji ambao wanaunda vikosi vyetu. Kwa hiyo kimsingi mimi nina matumaini kwamba ushindi wa leo umetuweka katika nafasi nzuri kisaikolojia kufanya vizuri katika mechi zinazofuata. Kushinda ni hakufanyi kwamba kusiwe na mapungufu. Nimeona katika dakika 30 za mwisho hasa baada ya kupata bao la pili, nimeona kuna level ya umakini ilipungua kwa baadhi ya wachezaji. Kuna sehemu ambako walikuwa wanalazimisha kufanya vitu ambavyo havihitajiki kufanyika. Sasa inawezekana Burkina Faso wameshindwa kutumia faida hiyo, lakini tunaweza kukutana na timu ambayo inaweza kutumia faida hiyo. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba wachezaji kutengeneza concentration kwa dakika zote za mchezo, kwa sababu mpira unamalizika pale refa anapopuliza filimbi ya mwisho.